Wa Pambe TV na ISP Media. Moja kwa moja niko na mzee Malinyi, mwenyekiti wa tawi la Chui. Habari yako?
Habari za kwako?
Kwema.
Nzuri kabisa.
Mambo anasemaje?
Mambo nasema mambo yako vizuri. Jumapili ndio hiyo tunaimaliza. Ili Mwenyezi Mungu akituamsha salama, kesho tuanze na Jumatatu. Tuendelee na majukumu ya kazi ya kulijenga taifa.
Kesho mnaenda kuanza siku ya Jumatatu, lakini kesho pia kuna kitu mnaweza mkaamka nacho, aidha mnakitaka au hamkitaki. Siku ya leo mna mchezo wenu kugombania nafasi ya kwenda hatua ya fainali katika kombe la Muungano.
Ni kweli tuna mchezo wa nusu fainali na anayetulazimisha leo huyu aliyopita jana, lakini anatulazimisha leo lazima twende.
Anawalazimisha.
Sasa tunasema aliyekuja mbele yetu tunamuomba atusamee, japo na yeye kidogo huwa anakuwa na maneno yake ya historia kwamba alishawahi kututoa kwenye kombe hili fainali na nusu fainali, kidogo ikampa mbawa kidogo na kupiga pia kelele, lakini tunasema leo tunakwenda kuzizima kabisa kwamba Simba ni timu kubwa Afrika. Sawa sawa, anakwenda Mlandege anakwenda kukutana na timu kubwa, inapotaka kitu chake hakikisha kwamba lazima akubali kuwa mdogo, kwamba nitakachomfanyia leo basi aende akawalaumu Yanga, sio mimi, kwa sababu namfuata mtu.
Shabiki mwenzenu Mchome Mapovu amesema Simba msijipe moyo, hamna ubavu wa kucheza mechi tatu mfululizo kubwa kwa muda mfupi. Kuna mechi lazima mtapoteza. Akasema mkubali, mwasubiri mpaka tarehe 3.
Hayo ni maneno yake yeye, kwa sababu huwezi kuwa mwanamume kwa wachawa namna ile. Sawa, unavaa jezi za watu fulani, kumbe wewe mtu wa watu fulani, kwa sababu ya kupewa visenti senti. Sasa sisi tumshangae, anazungumza vile kwa sababu ya kutetea maslahi ya bosi wake Da Young Africans, wala si haitutishi hiyo. Sawa, yeye nafikiri haielewi historia ya Simba. Sasa asubiri, kama hatuwezi ataona yeye kwamba sisi tunaweza au namna gani.
Nyinyi wenyewe hamuoni kama mechi ambayo ya muhimu ndio muende nayo kuliko mkasema mcheze zote mbili mtapoteza?
Hakuna, zote ni muhimu, zote ni muhimu, ya kikombe na ile inakuja vile vile ya kikombe. Kwa hiyo kwa sababu amekuja jingine, tunataka tuandike historia. Tuna historia mbili ambazo Da Young Africans hajawahi kuzifuta hizo.
Historia.
Historia moja kumfunga goli 6, hajawahi kurudisha goli 6, sawa? Amefunga goli 5, amerudisha historia ya kumfunga goli 5 2011. Sawa? Na historia ya hat-trick ya Abdallah King Kibaden hajaifuta hiyo.
Hajaifuta bado.
Sawa, ya kombe la dabi. Na leo bahati nzuri jana amejilazimisha mwenyewe, anakwenda kuniandikia historia nyingine ya tatu. Na ndio maana leo nasema mpira wa leo lazima nimfunge Mlandege na kwenda fainali kumfuata Yanga tarehe 29 na kwenda kuandika historia ya tatu. Iwe isiwe, na kwenda kuandika historia ya tatu na kwenda kuandika historia ya tatu, mtani kumfunga mtani wake ndani ya siku mbili, mechi mbili na mfunga, ndio nakwenda kuandika historia hiyo.
Kipi kinachokupa jeuri?
Usajili wa dirisha dogo unatosha.
Sajili dirisha.
Usajili wa dirisha dogo unalipa.
Umeogopi Pacome?
Pacome hana lolote. Huyo mpira umekwisha kwa ajili ya dada. Dada kamwacha. Huyo dada aliyomfungulia duka kamwacha. Shughuli imekwisha. Pacome nani bwana? Shughuli imekwisha. Dada.
Dada gani?
Dada huyu anamjua dada aliyomfungulia duka, anamkumuona kama anaenda kukagua duka, anaenda kufungua duka na dada.
Kwa hiyo yule ndo kamaliza kipaji?
Amkumuona. Sasa unafikiri mtu kafungua duka leo kapata mamilioni mangapi? Alafu yaenda akachezecheze tu kwenye ground nyingine huko. Lazima akajitume. Mpira anasema hivi.
Kwa hiyo uwezo wake umeisha.
Kabisa. Yani hiyo tarehe 29 au hiyo tarehe 3 unayosema wewe, yani huyu Rushaini atakuwa na komba namna hii tu. Anapeleka pale.
Kuna mtu bwana jana ameonyesha uwezo wa hali ya juu na baadhi ya watu wamefurahishwa na kiwango chake, Prince Mpumelelo Dube na Allan Okello. Nyie watu hamuogopi?
Mpumelelo Dube ni kawaida. Mpumelelo Dube ana mwaka karibu ni wa 8 hapa. Sasa ukizungumzia habari ya Prince Dube utakuwa unanichekesha. Dube wa kawaida tu. Dube wa kawaida sana kama wale watoto wanaocheza pale mchangani. Sawa? Allan Okello kila siku nakwambia Allan Okello hajamaliza kunyonya. Mtu anacheza pale anawaza kwenda kunyonya maziwa ya mama yake. Sawa?
Allan Okello bado mtoto.
Bado mtoto. Hizi alizoonyesha amecheza na watoto wenzie ambao bado nao hawajamaliza kunyonya. Mbona Zanzibar akufanya vile vitu? Aje afanye kama yeye ameshakuwa mkubwa. Aje tudhihirishie kama yeye ameacha kunyonya.
Kiwango chake kimekuwa sasa.
Nasema hivi, kama kiwango kama yeye ameacha kunyonya, aje tudhihirishie. Hiyo siku ile mmeona hapa alipocheza na wanaume.
Akiwafunga hivi.
Na sawa mmeona na, hana jeulio na hata piga assist, na kwamba hata piga hata assist hata moja.
Na
Kama alipiga assist siku ile, kama alipiga assist siku ile, kama alipiga assist siku ile.
nipe ahadi, nipe ahadi. Leka ahadi.
Alipiga assist siku ile, basi atapiga assist siku ile, atapiga assist hiyo tarehe 29 au tarehe 3.
Unaweka ahadi gani endapo Dube ataasisti ama atafunga?
Mimi ninachosema ni haja tunakwenda kumfunga tu. Tunakwenda kumfunga tu. Kwa sababu sioni kwa mchezaji Dube wala Allan Okello kuwawekea ahadi.
Yanga.
Sijaona mchezaji wa kuwawekea ahadi.
Kwa hiyo ni wakifanya chochote.
Sioni kabisa wachezaji wa kawaida mno.
Wachezaji wa kawaida hata nikiwachukua wale wanaocheza pale Mwembe Yanga hapo kwenye viwanja hivyo hapo hivyo, wanaweza wakawa na viwango vikubwa kushinda Allan Okello wala Dube. Sawa? Allan Okello au Dube. Unajua shida, mnawaona hawa wanaonyesha viwango. Sawa? Mnashindwa kuelewa kwa haya yanayoendelea. Haya yanayoendelea. Hizo timu wanazocheza haya yanayoendelea ya kina Wilson Oruma ambayo waliweka bayana, kina Wilson Oruma waliweka bayana hayo.
Kwa nini? Mpaka kwa Azam.
Anasema hivi waliweka sasa ukuona jana assist, ukuona jana goli la kwanza mtu anapoteza mpira pale, anatoa boko, analipa fadhila ya kurudi kwenye timu yake ya zamani.
Mpaka nyinyi mnakataa bwana. Sio uwezo binafsi.
Sikiliza, hamkuona jana mchezaji wao waliomng'ang'ania yuko kule anaonyesha kwamba jamaa, mimi nataka kurudi, kafanya kitu kile, kwa sababu mpira mkubwa kama ule unapofanya kosa kama lile, maka unaigharimu timu, unaigharimu timu.
Tackling ile. Tackling ile.
Sawa, yale ni makosa. Sasa yale yote huwezi jua. Sawa, na kama alivyokuambia ye tayari na huyo unamuita rais, walishaelewana, walishapatana. Sasa hujui nini kinaendelea nyuma ya pazia. Wala mimi sishangai hicho kitu.
Kwa hiyo jana unaamini na Azam nao pia wamefanya Mbeya City?
Kabisa, huoni. Angefanya Mwaikenda nisingepiga kelele. Anafanya Faisal, mchezaji waliomng'ang'ania, waliomng'ang'ania mpaka mheshimiwa rais akaomba mwachieni. Sasa unategemea anafanya yule, angefanya Mwaikenda mimi nilikuwa sina shida. Sawa, angefanya Mwaikenda nilikuwa sina shida, au angefanya mtu mwingine sina shida. Sio kwa Faisal. Unaona shida inakuja, wanafanya watu ambao, ndio maana watu inawatia shaka, watu ambao wana manasaba nao ndio wanafanya vile vitu vya ovyo. Sasa huoni,
Kwenye fainali hii tutegemee Simba anaenda hatua fainali.
sio utegemee Simba anakwenda hatua ya fainali. Simba anakwenda kuchukua kombe la Muungano. Simba anakwenda kumfunga Yanga tarehe 29 na tarehe 3. Anakwenda kuandika historia ya tatu.
Kumfunga Yanga mara mbili mfululizo.
Mfululizo ndani ya siku mbili.
Lakini
Dabi mtu anafungwa mara mbili mfululizo ndani ya siku mbili. Anakwenda kuandika historia ya tatu ambayo haitafutika vizazi hadi vizazi.
nyinyi mnataka mechi zote mbili, lakini mkae mkikumbuka mkipoteza mechi moja mnakimbia kulaumu viongozi.
Hakuna mtu anakimbilia kwa viongozi sasa hivi. Nafikiri hilo mara nyingi tunawajibu. Sawa? Mara nyingi tunawajibu. Simba sasa hivi tumesema wana Simba wote tuwe kitu kimoja, wana Simba wote tuende tukaipiganie timu. Sawa sawa, tukiangalia mtani wetu anatutangulia kwa point 5. Tunazipataje, tunawezaje kuzifikia hizo point 5 na kumpita? Lazima tuwe kitu kimoja. Sawa sawa. Habari ya viongozi tumeweka kando kwanza. Wakati ukifika utasema. Wakati hauko mbali sana.
Kuna baadhi
Hauko mbali sana wakati wa kusema. Sawa?
ndio. Kuna baadhi ya watu pia walikuwa wakilalamika kusema kwamba michezo yenu ya dabi waamuzi watoke nje.
Kabisa. Kwa sababu wakichezesha waamuzi wa hapa hapa, akina Kayoko, akina Alsasi, akina sijui Nasoro Mchuni, sijui akina hawa Alagija, ni wale wale kama akina Faisal anafanya tackling ya kutoa boko.
Wanapewa adhabu. Wanapewa adhabu wakikosea.
Sasa adhabu zile bado sisi tunasema hazitoshi. Adhabu zile bado hazitoshi kwa sababu unapotoa adhabu bado Simba ameshaathirika. Kwa sababu tayari mtu ameshachezesha madudu, lakini Simba ameshapoteza ushindi mchezo. Sawa? Ameshapoteza mchezo. Tunataka kuona kwamba mchezaji refari akiharibu dabi, sawa sawa, basi afutwe kabisa. Afutwe ili iwe na yeye amefutwa. Simba ameathirika, huyu aliyomnufaisha naye afutwe kabisa kwenye tamthilia ya mpira. Lakini unakuta mtu anafunga mechi tatu, anarudi bado Simba ameathirika. Sasa haitusaidii kusema kuwafungia mechi mbili, mechi tatu, mechi nne, mechi moja au faini. Sisi haitusaidii. Tunaomba TFF wahakikishe refari yoyote anaiharibu dabi, basi shughuli yake imeisha pale. Wataachane naye. Hii ndio itakuwa fundisho zaidi.
Jana mwalimu wenu naye alikuwepo uwanjani bwana. Unahisi kitu gani hasa jana Yanga walionyesha uwezo wao ule wa mwisho kabisa, wanasema walizificha kodi jana.
Wazifiche kodi wapi? Mpira si umeona watu wote walicheza, kuna mtu alimwacha nje na Yanga.
Wanasema walikuwa hawajajituma kile kiwango cha juu.
Sawa, full mkoba, mpira wao ndio ule. Mpira wao ndio ule. Sawa sawa. Kuwa mwalimu kiwanjani tunawakuta hata duniani kwa wenzetu. Wakina Ferguson wa huwa walikuwa wanakwenda kwenye mechi ambazo za mpinzani wake.
Za wapinzani wao.
Tuliona hata mwaka wakati ule ndio TV ile zinaanza kuingia ingia. Sawa? Tulimuona kocha wa timu ya taifa, mashindano yanafanyika pale Ujerumani. Kocha wa timu ya taifa marehemu Beckenbauer wa timu ya taifa ya Ujerumani alikwenda kuangalia mpira kati ya Uingereza na Cameroon. Alikwenda kuangalia mpira. Mwisho alishuka mpaka kabisa kwenye jukwaa, akaja akakaa pale nje, pale akawa amepiga magoti, anajaribu kusoma mchezo na kuandika. Pengine kama ataingia Cameroon itakuwa balaa. Hata wala ile kwa sisi jana sio ajabu. Mwalimu anakwenda kuangalia mpira, anakwenda kuangalia mifumo gani wanatumia hawa, mchezaji gani ambaye ni chachu, kuhakikisha kwamba nakwenda kumkabidhi mtu wa kwenda kuifanya kazi ile, kwenda kublock.
Na wewe kwa jicho lako la kimpira, Kwa kumalizia, jicho lako la kimpira, mchezaji gani ndani ya Yanga ulimuona bwana huyu alitikisa jana kidogo, hata kama kwa kidogo ulichokiona yeye pale?
Yeah. Bado mimi sijaona wachezaji wa kawaida tu.
Hata mmoja unaona mkali?
Wote wa kawaida tu, wote wa kawaida.
Assist za Okelo,
Nasema hivi, wote wa kawaida. Bado nimekuambia
Damaro.
Okelo anacheza na watoto wenzie. Azam jana hakucheza mpira ule. Nafikiri hata mwalimu amesema jana. Florent Ibenge katika makocha ambao makocha bora Afrika. Sawa sawa, amesema kabisa kwamba timu yake imecheza mazoezi, hawakucheza kama mchezo. Sawa, lakini amesema yote kwa yote ni moja mchezo, matokeo yashatokea, lakini amesikitishwa na wachezaji wake kucheza mchezo ule, kucheza mchezo mbovu kama ule, kwa sababu sicho alichowaagiza. Wao wamekwenda kufanya vitu vya ajabu, kwa sababu hata pass, mtu ana pass anapeleka kwa adui, baada ya kupeleka pass kui penetration kwa ndugu yake ili mpira uende mbele. Kwa hiyo imemsikitisha sana. Na ukiangalia kama hivyo, wengine wanakwenda dakika za mwanzo kabisa wanakwenda kufanya tackling ya makusudi ili goli lipatikane.
Basi tumalize na kauli hii.
Yeah.
Shabiki mmoja wa Simba aliwahimiza mashabiki wote wa Simba katika dabi yenu, uwanja mnaenda kucheza ni mdogo, tarehe 3, akasema bwana mnunue tiketi zote ili Yanga wasiingie. Wewe kauli yako ni ipi?
Sio yeye tu, hata mimi nipo. Hata mimi ninasema kwa kauli hiyo. Hata mimi nitakuwa tayari kununulia pale wanaingia watu 9,000. Mimi nitakuwa niko tayari kununua tiketi ya watu 3,000. Tiketi wale 3,000 kutoa tu mechi tukaione wenyewe, kwa sababu sisi ndio mashabiki bora Afrika. Hata pale ule uwanja unaojaza 70,000 huwa unakuta karibuni watu 40,000 50,000 ni Simba, au wengine sio waendaji wa mpirani, ujue sio waendaji wa mpirani. Na mara nyingi wao hata hivyo walivyosema wameshinda shinda zile mechi, lakini bado wanakuwa waoga kuja kiwanjani. Lakini sisi ajabu tumefunga, unatoka kiwanjani tunakwenda kujaza uwanja, wala hatuna shida ya hiyo.
Kwa hiyo amuogopi na mmejiandaa.
Tumejiandaa vya kutosha. Nimekuambia tunakwenda kuandika historia. Kinachotufanya twende hiyo tarehe 29, twende hiyo tarehe 3 ili tukaandike historia. Ndani ya siku 3 umemfunga mtani. Dabi za watani ndani ya siku 3 unamfunga, ambayo historia hiyo hata irudisha kama ya 79 ya goli 6, ile ya goli 3 Kibadeni anafunga peke yake. Kizazi hadi kizazi, na kwenda kuandika kitu kingine. Yaani amejichanganya kuja kuingia jana. Yaani amejichanganya mwenyewe.
Kuingia finali.
Watoto wa mjini wanasema hivi, watoto wa mjini wanasema hivi, ameingia choo cha kike akitawaziki.
Yanga wewe.
Ameingia choo cha kike akitawaziki. Sasa wewe ufikiria unakwenda choo unamkuta mkweo.
Kauli
Afu mkweo wenyewe ndio aliozaa wa kike, utaingia?
oi.
Sitakimbia kabisa.
Unataka turekebishe?
Ile nani? Sasa.
Twende.
Basi ngoja lala tuko kwenye kipindi kidogo sasa.
Kaka dharau hiyo. Mtu ananiambiaje nyumba nzima Yanga, yaani Simba tupo watu watatu. Ananiambia nikifungwa, anataka nivalishe jezi